Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wahdahu la sharika lah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina wa habibina wa shafi'ina yawma alqiyamati Muhammad. Sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum li yawmiddin. Amma ba'd. Kama alivyotangulia kusema msemaji, mada yangu hii inahusu adabu. Neno adabu tunakusudia hasa ni ule utaratibu ambao unachunga heshima maalum iliyowekwa katika kuzungumzia mada fulani. Hapa tunazungumzia adabu likhtilaf, lakini pia kuna adabu alwudhui, kuna adabu tahara na mengineyo. Lakini hapa tunachokusudia ni masala yanayohusu ikhtilafu, kujua namna ya kuyaingilia masaili yakiwa ndani yake pana ikhtilafu. Allah azza shanu anasema, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Lau ungependa Mola wako angewafanya watu wote ni umma mmoja, hali ya kuwa hakuacha kuwa wanaendelea kukhtalifiana, isipokuwa Allah mwenyewe anapoleta rehema yake, walidhalika khalaqahum. Kwa hiyo ikhtilafu ya mwisho wake ni wanadamu kuangukia katika ikhtilafu. Hii inamaanisha kwamba swala la ikhtilafu lipo na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajaalia ikhtilafu kwa wanadamu kwa hikma aliyokusudia mwenyewe. Ikhtilafu ipo katika mambo mengi, na tukubaliana kwamba kuna ikhtilafu, lazima tutakubaliana kwamba baada ya ikhtilafu panahitajika jitihada. Watu wakikhtalifiana wajitahidi wakusanya watu wote katika msimamo mmoja, na ikiwa patahitajika jitihada, basi ni kwamba kutakuwa na matunda baada ya jitihada. Hiyo ndio fiqhi. Fiqhi ni yale masaili yanayozaliwa kutokana na ya jitihada ya mwanazuoni baada ya kusoma zile nusus na kupata matokeo ambayo ima atakubaliwa na watu wote, na yakakubaliwa na watu wote itakuwa ni ijma'i, itatoka katika suala la ikhtilafu, itakwenda katika ijma'i, au itabaki vile vile kuwa ni masaili mukhtalafa. Ikhtilafu Allah subhanahu wa ta'ala kaijalia kwa hikma yake, lakini ikhtilafu ziko aina nyingi. Kuna ikhtilafu nyingine za shari, si nzuri, ambazo sio zinazokusudia hapa sisi, ambazo ikhtilafu hazina mwisho mzuri. Lakini kuna ikhtilafu ambayo ni wajibu itatokea kwa wanadamu, na sisi hasa Waislamu tunazo sana ikhtilafu ya aina hizo, na hapo panahitajika jitihada ya kuweza kujitoa katika mvutano huo na kuelekea upande mmoja. Lakini pia kuna ikhtilafu nyingine ambazo hazina faida, ni ikhtilafu unakhtalifiana wenyewe kwa wenyewe. Ukiangalia lengo utakuta dogo, hata pengekuwa hakuna ikhtilafu watu wangefikia katika lengo hilo. Kama wanazuoni wa nahwu, wanazuoni wa lugha wanakhtalifiana katika neno namla tu, aliposema hata idha atau ala wadi namli qalat namlatu ya ayuha namlu dukhulu masakinakum. Msafara wa Nabii Allah Suleiman uliendelea mpaka ulipofika katika bonde ambalo lina wadudu chungu chungu wengi sana pale, aitokeza chungu chungu mmoja akawa ndio msemaji kwa niaba ya wenzake, kuambia ingieni katika mashimo yenu, kwani Suleiman anakuja na jeshi kubwa. Sasa hapa wanazuoni utaona wamekhtalifiana kuhusu namla tu. Wengine wakasema, wanazuoni wa kilugha, wengine wakasema kumbe mdudu huyu aliyosema ni mdudu wa kike, mwanamke anawakilisha wenzake wote.
Kwa dalili nini? Namlatun, kuna itee ya kuonyesha kwamba huyu ni muannath. Lakini wengine wakasema hapana, huyu mdudu alikuwa mwanamume, mdudu wa kiume, hakuwa mwanamke. Nikisema hivyo ndugu mnaonitazama nafika mbali sana naona, lakini ni kwamba mvutano ukatokea kwamba hapa mdudu huyu bwana alikuwa ni mwanamume, sasa itee ya nini? Lilwahda. Kwa hiyo mizozo kama hii wote wamekubaliana kwamba hapa ajitokeza mdudu mmoja akawa ni kiongozi kwa niaba wenziwe, akawahadharisha, na hiki kitu kinachohitajika kwa umma wengine. Lakini masala ya kutalafiana kwa mke mume, haya si masala muhimu. Masala kama haya ikhtilafu zake zinakuwa mwisho wake si faida kubwa sana. Au pia watu wa nahwu, tunatoa sana mfano wa nahwu kwa sababu ndio tuliozoea. Waarabu wasema la taakuli samaka wa tashraba labana, la taakuli samaka wa tashraba labana, usile samaki pamoja na nini na kunywa maziwa. Hii mifano ipo tunasoma tukiwa bado tunaanza sasa katika masomo ya lugha hasa nahwu. Sasa hapa wote tunakubaliana ile la tashrabis la taakuli samaka wa tashraba labana, ile wao kwamba ni wao maia, wote watu wa nahwu wanakubaliana. Na ile labana wanakubaliana wote kwamba ni mansubu. Ikhtilafu yao katika hii labana mansubu kwa nini? Wengine wakasema watu wa Kufa kule Iraki wakasema hii wao nafsi yake wao maia inanasibisha mafuuli. Wengine wakasema hapana, sio hiyo, hapa kuna an mudhmara, asili yake wa an tashraba la taakuli samaka wa an tashraba laban. Yani ikhtilafu itaendelea mpaka muda utapotea, utakuwa unasoma ikhtilafu za wanazuoni tu, alafu katika lengo nakuwa ukishafika ushachoka kutokana na ikhtilafu kwa ndefu. Ikhtilafu kama hizi kwa hakika faida yake ni ndogo sana. Sisi tunaizungumzia ikhtilafu hapa ambayo na faida kubwa ni ikhtilafu katika fiqh al-Islami, katika fiqh al-Islami. Ndio sababu wakubwa zetu katika taasisi yetu Hayatul Ulama wakaunda kitengo kinachoitwa Muntada al-Fiqh al-Islami, ambayo mimi sasa hivi hapa kama kwamba nafanya kazi kwa niaba hiyo Muntada al-Fiqh al-Islami, kuangalia almasali yenye khilafu, kujaribu kuyaweka pamoja na kuwaweka watu waende katika mstari mmoja. Tukiwa kila siku tunakwenda katika ikhtilafu, hatutafika. Wenzetu tutafika huko, wewe bado uko njiani, mnakhtalifiana, tuondoke saa ngapi, tuondoke saa ngapi, kila mmoja asema lake. Kwa hiyo kuna ile hadithi inasema idha hakama al-hakim fajtahada fa asaba falahu ajran wa idha hakama fajtahada thumma akhta falahu ajrun. Yani hapa natajwa hakim, lakini wanazuoni wanasema anakusudiwa kila mwenye ilmu mwenye kuweza kujitahidi, akijitahidi akasibu vilivyo, ana malipo mawili, kule kusibu, kule kupata sawa, na kule kupata tabu ya kujitahidi. Lakini ikiwa huyo huyo mwanazuoni au huyo hakim amejitahidi akakosa, hapa atapata malipo mara moja kutokana na ile kazi aliyofanya ngumu ya kujitahidi, lakini usawa hakuupata. Mwanazuoni mmoja Al-Imam Al-Khattabi ambaye aliwatunga kitabu Maalim Sunan, sherehe ya Sunan Tirmidhi, anasema hata hivyo huyo atakayejitahidi mpaka akapata malipo mawili au mara mbili ni yule ambaye kwamba akasoma zile taratibu za kujitahidi. Kuna adabu maalumu zilizowekwa katika kujitahidi, sio kila mtu akurupuke tu ajitahidi kivyake vyake. Hatuwezi kwenda hivyo. Huwezi kuingia kucheza katika ngoma ya watu ambao hujui wenyewe wanacheza vipi, utakuwa unaelekea upande mwingine. Kwa utaratibu wenyewe unajua. Wewe angalia wale watu wanaokwenda kwa mfano kwenye mahali pana shughuli kama matwari yale, eh? Unaona kwenda hivi, unakwenda kama hukuzoea utakwenda sivyo. Watu wanakwenda hivi, wewe unakwenda huku. Mwisho bega lako utagongana bega la mwenzio. Kwa maana kumbe hujafika wewe katika shughuli ya watu. Ungewaacha wenyewe kwanza wafanye, ukawaangalia vilivyo, kisha baadaye nawe ukajiunga. Sasa hapa kwa maana kwamba ikiwa pana ikhtilafu panahitajika ijtihada. Ikiwa pana jitihada panahitajika fiqhi. Fiqhi ndio tunda. Kwa hiyo hii fiqhi mpaka afika kwetu leo sisi ni msafara mrefu sana wanazuoni wenye uwezo.
Na wanazuoni wakubwa walikuwa hana tabia kujiamini sana. Alimamu Shafi rahmatullah alayhi anasema rai sawabu yahtamilu khata, rai yangu ninapoiona mimi ni sawa, ninapoiona mimi ni sawa, lakini inawezekana ikawa ni makosa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mtazamo wako wewe unaona kwamba hivyo ulivyo uko sawa, lakini mwenzio anayekuona anakuona vingine. Mtu hawezi kujiona mwenyewe, hata uchukue kioo cha aina gani, hata uchukue kamera aina gani, huwezi kujiona vizuri wewe kuliko yule ambaye yuko tayari kukutazama anapokuona. Kwa hiyo Imam Shafi rahmatullah alayhi akasema hivyo, rai sawabu yahtamilu khata, lakini akasema wa ra'yu ghairi khata'un yahtamilu sawab, na rai ya asiyokuwa mimi, rai ya mtu mwingine asiyokuwa mimi naiona makosa, lakini inawezekana ndani yake iko sawa. Wewe unaweza kuiona makosa, lakini mwingine mwenyewe akiichambua chambua atajiona, anataka kuonyesha kwamba yeye yuko katika sawa. Turudi katika adabu al-ikhtilaf. Swala hili la adabu al-ikhtilaf, sisi watu wa sasa ndio tumelikosea sana sana, tumelikosea sana hili swala la adabu al-ikhtilaf, tumelikosea sana, tumeteleza sana, kwa sababu jinsi tunavyoelezwa katika adabu al-ikhtilaf, utakuta wengi hatufuati ile adabu al-ikhtilaf, tunakhtalafiana, tunajitahidi, ndio maana mizozo haishi, haifiki mwisho. Mojawapo mtu katika adabu al-ikhtilaf, kwanza huyo anapoingia katika ujitahidi, anasema ajipambe na akhlaqi nzuri, awe na akhlaqi nzuri, akhlaqi nzuri za kwamba yeye hakusudii baya katika hilo, awe na ikhlasi katika kutafuta hakika, awe anafanya lillahi, awe anafanya kwa ajili ya kutafuta haki, si kwa ajili ya ushabiki. Lakini ikiwa lengo limepotea, pakishaingia kitu ushabiki, basi tayari lile linalokusudiwa halitapatikana. Jingine, husnu dhanni bila akharin, dhana yako wewe na ule unayetofautiana naye, uwe na dhana nzuri kwake, usimdhanie kwamba huyu mpaka akanipinga labda dhaifu katika imani au hayupo katika msimamo wangu. Hapana, wewe nenda zungumza naye na dhana yako kwake yeye ni nzuri. Jingine, kujiepusha na sukhuria, dharau. Unaponakishana na mtu katika masala yote, umpe heshima yake, sio wewe nini bwana, wewe umesoma wapi bwana, kumteremsha hadhi mwenzako, na haki la kuwa yeye mpaka akasimama kusema na wewe kwa maneno, ana uwezo wa kusema, ndio sababu. Jingine kabisa ndio ile ndio kubwa zaidi, alistima'u aljayid qabla ar-radd. Hili kubwa zaidi, kumsikiliza vizuri sana yule ambaye anatofautiana na wewe kabla wewe hujamjibu. Watu wengi sana watabia, wewe unasema, yeye naye anasema katika moyo wake, wewe unasema na yeye anasema katika moyo wake, hatimaye anatoa jibu silo, kumbe hakumuelewa yule anayehtilafiana naye wanazungumzia kadhia gani. Kwa hiyo kusikiliza kwanza. Neno hili nilikumbuka siku nyingi sana, ni nasaha ya Sheikh wangu Sheikh Mahfudh Faraj alikuwa akifundisha kuliati lugha kitabu Muntaqa al-Akhbar, akasema kabla kila kitu, yeye ni Misri, kwa mtu mzima kama hivi mimi leo nilivyo, nadhani yeye pengine hivi sasa kishafariki, Allah amrahamu, mweke mahali pema. Anasema jambo la kwanza kabisa, unapozungumzia kitu na mwenzio, mnapotofautiana mwenzio, kwanza umsikilize vizuri kwa makini yule mwenzio, isije ikawa hamjakhtalifiana, isipokuwa yale maelezo yako wewe unavyoyafikisha tofauti na anapotumia yeye. Sasa kwanza umsikilize makini yule ambaye kwamba yeye anayekueleza. Jingine na pia katika hayo magumu sasa, katika haya masharti magumu ya adabu al-ikhtilaf, al-i'tirafu bil khatwa inda dhuhuri, kukiri ukatambua kwamba kweli kweli bwana, mimi nimekubali kwamba kumbe nilikuwa nimekosea bwana, kumbe ni hivyo nikaza mimi nikiri. No, siku hizi hakuna watu wanaokiri, hakuna nikiri. Anayekosea akakosea moja kwa moja, atafanya kila njia atahalalishe lile kosa lake kwa kila aina ya rangi mpaka nao lionekane si kosa, ni sawa sawa. Hizi ni katika adabu al-ikhtilaf. Kule Tanga kulikuwa na shekhe wetu mmoja, Mwenyezi Mungu amrehemu, wa shekhe wa Tanga, yeye alikuwa pamoja na Sheikh Muhammad bin Ayub, baadaye wakakhtalifiana, lakini wamekhtalifiana katika Sera zao, lakini katika kazi ni moja, wote kufanya kazi moja ya da'wa. Huyu Sheikh Salman Mbwana alikuwa na msikiti wake karibu na msikiti wa Tamta, akaanzisha Ijumaa yake mbali. Yeye kule kuna Ijumaa na huku kuna Ijumaa, na eneo ya karibu karibu tu, kama kusema labda Mnazi Mmoja na ya kwake Ijumaa, si kama itakuwa ni msikiti Mtoro kiasi kama hivyo. Mwisho akafikiri akasema, kwa nini pana haja gani kuwa katika kijimtaa kidogo kama hiki pana Ijumaa mbili? Sioni dharura mimi, vunja Ijumaa ile. Akaivunja Ijumaa. Sijui kama leo tena imerejeshwa kwa idhini ya wanafunzi, lakini alikataa. Huu ni ukweli ambao si rahisi kupatikana kwa mtu kukiri haki, tena haki ukikiri unampa ushindi ule mshindani wako. Hii inakuja katika adabu alikhtilafu. Kwa hakika ikhtilafu imeanza siku nyingi sana, na madhali imetajwa ndani ya Qur'ani, ikhtilafu imeanza siku nyingi sana. Hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba walikuwa wakikhtalifiana, lakini wakati wa Mtume ikhtilafu ilikuwa haina shida, kwa sababu mwenyewe yupo. Wakikhtalifiana kesi ikifika kwake imeisha. Lakini ikhtilafu kidogo ilizidi wakati baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia wakati huo haikuwa ngumu sana, kwa sababu watu wana vitu vyao wenyewe walivyopokea ambavyo wanavitumia. Kwa hiyo kwa mfano baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekhtalifiana watu katika Saqifa Bani Saida pale Madina, nani atafaa kuwa ni khalifa kwanza? Na upande wa Ansari wakadhani atakuwa khalifa kwao, wakati Muhajirina, lakini hayakuendelea sana kwa sababu wenyewe wana procedure zao waliopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-a'immatu min Quraish. Kwa hiyo haiwezekani mtu katika Ansari katika makabila mengine awe kiongozi. Kwa hiyo kachaguliwa Siddiq Abubakar, ika si jambo gumu sana, kwa sababu wako watu ambao kwamba wao wanadumu na ule mwenendo aliofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umekhtalifiana vile vile wapi azikwe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazo dalili za kuonyesha haki yake Bwana Mtume kuzikwa hapa hapa alipofariki, wanazo dalili. Wakakhtalifiana baadaye kidogo kuhusu ardhi ya Fadak. Hii ardhi vipi? Bibi Fatma radhiallahu anha anataka kurithi mali ya babake. Nahnu maashira al-anbiya la nurathu ma taraknahu sadaqa. Hadithi ipo kaipokea Siddiq Abubakar. Mitume hawarithiwi. Ingekuwa kheri kubwa leo na viongozi wetu kisiasa ingekuwa nao wakajilimbikizia mali, wakifa hawarithiwi, ingekuwa fikra kubwa sana. Naona kidogo mvutano ungepungua au ungezidi, ili mradi twende na wake ulivyo. Sasa ikhtilafu iliendelea ikhtilafu sana hivyo hivyo, wakaja wanazuoni, lakini hali ilikuwa nzuri sana katika ikhtilafu ni wakati walipokuwa maimamu wakubwa wakina Imamu Malik, Abu Hanifa, Shafi'i na wengine kama kina Sufyani Thauri na wengine ambao kwamba kama Al-Auza'i na wengine, hata Imamu Tabari alikuwa naye madhhabi yake, lakini mengine yalipotea yakabaki madhhab mashuhuri haya tunayajua kuanzia al-Imamu Abu Hanifa, Malik, Shafi na Ahmad rahmatullah alayhim jamia. Kipindi hiki kilikuwa kipindi kizuri, hiki tunaweza kuita golden age, hiki nakiita kwa Kiarabu al-asru dhahabi. Hiki kipindi kizuri kwa sababu gani? Hawa watu waliudhibiti umma, wakaweza kutawala umma ukawa hauyumbi, kwa sababu wameweka misingi katika ikhtilafu, wameweka misingi ya kufuatwa katika ikhtilafu. Watu wakikhtalifiana wafuate msingi aina gani, msingi aina gani. Ndio maana kule nyuma tukasema sisi kwamba Al-Imam Al-Khattabi mwenye Maalim Sunan alisema kujitahidi huku na kusudia sisi, ambako akisibu mtu anapata malipo mawili, ni mtu anayefuata nyenzo hizi zilizowekwa na wakubwa hawa waliotangulia. Hii katika golden age mambo yaliendelea kuwa mazuri sana, lakini nazungumza kwa mukhtasari kwa sababu hili somo la tarikhi ni kubwa sana. Lakini hali imekuwa mbaya sana baadaye. Sasa changamoto ikajitokeza baadaye kwa muda fulani, pengine katika karne ya tatu ya nne, changamoto zikajitokeza kutokea baadhi ya watu kwa sasa hawataki kufuata hizi kaida zilizowekwa na hawa maimamu wanne. Kiongozi wao mkubwa alikuwa ni Daud bin Ali al-Dhahiri rahmatullah alayhi, alikufa mwaka 270.
Baadaye akafuatiliwa na al-Imam Ibn Hazm rahmatullah alayhi. Sio huyu mwenye duka la vitabu, huyu mwenyewe asije kanichukulia hatua kesho kanyima akakataa kunikopesha vitabu. Huyu Ibn Hazm ni mtu mkubwa wa Andalus. Andalus ni eneo kubwa ambalo lilikuwa linaambiwa likikusanya sehemu katika Portugal na sehemu za Spain, eneo la katikati lile. Pale kulikuwa na mamlaka ya Kiislamu wakati wa dola Abbasia ikiitwa Andalus. Huyu katika wanazuoni wa huko, na wanazuoni wengi wametokea huko kubwa wa sunna na wa fiqh. Sasa hawa walikataa kufuata hizi kaida zilizowekwa na maimamu waliotangulia kama kiasi na mambo mengine ya taalaq na rai, wakakataa. Yakaendelea kilifikira hii sasa ikienda mbali, wakatokea baadhi ya wanazuoni nao wakakubali, lakini si kwa moja kwa moja kukataa madhhabu, wakawa wao nao hawapingi madhhabu, lakini wanakuwa hawataki taasub tu katika madhhabu. Kule upande wa Sham katokea Bin Taimia, Ahmad bin Taimia. Bin Taimia wako watatu, kuna babu mwenyewe Al-Majd bin Taimia ambaye katunga kitabu Muntaqa al-Akhbar, huyu hakutajwa sana katika mizozo. Akaja mwanawe, kisha huyu Ahmad bin Taimia tunayemzungumzia sisi, yeye alikwenda akajitahidi kama mwanazuoni mkubwa, kisha baadaye ikawa hataki taasub ya kimadhhabu, anakubali madhhabu, lakini mtu kwamba yeye ajinasibishe madhhabu fulani fulani hataki. Mwanafunzi wake Ibn Qayyim naye akaunga mkono hapo hapo. Fikra hii kwa hakika ilienea sana. Fikra hii ilikuwa kama ni mwamko, watu wakaona kwamba huu ni mwamko kujiepusha na nini. Kuna lugha kisasa mnaitumia lakini taikumbuka. Katika Misri kule akatokea Imam Muhammad Abdu, Muhammad Rashid Ridha. Wajua, kwa taarifa yako, Muhammad Rashid Ridha alikuwa anamkubali sana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Muhammad Rashid Ridha ambaye ni mwanafunzi wa nani, wa Imam Muhammad Abdu, alikuwa akimkubali sana, na kuna kitabu akiandika Al-Hijaz wal Hijaziyun, niliwahi kupata mimi nikiprinti kakipata. Sasa hawa katika watu ambao walikuwa hawataki huu nini, fikra mgando, ndio ile kusudia fikra mgando hawataki, wataka watu wa muntaliqin, ujitahidi wewe basi hatimaye unafika katika lengo. Huko tena upande wa Sham ndio kama Ibn Taymiyyah amesema, na upande wa Misri kama baadaye wakaja kina Muhammad Abdu na wanafunzi wengine walikuja kama kina Muhammad Buzara, wengi tu. Kule Yemen wakatokea kina mwenye Ashaukani, Sanani. Hizi karne nyuma baada nyuma, wakawa hawa watu wao hawapingi madhhabu, lakini hawataki fikra mgando, wataka mtu awe anajitahidi katika kila masala. Haya mambo kwa hakika yamekwenda vizuri, lakini kwa wakati wetu leo wengine wamekuwa wanayatumia vibaya, wameyatumia vibaya, akawa hafuati zile taratibu ambazo zilikuwa zimewekwa. Kila mmoja ataka kukurupuka yeye atoe fatwa kwa mujibu anavyotaka yeye na kwa mujibu wa uwezo wake tu. Lakini hawa ni wanazuoni, hata wasemi vibaya, ni wanafunzi, ni wanazuoni, ingawa tumesema wamekhalif zile taratibu zinakuwa za mwanzo kabisa za mtu kutakhayar na madhhab maalum. Yakenda haya paka kipindi cha karne ya wakati anaishi Ibn Taymiyyah ule Taqiyuddin, huyu Ibn Taymiyyah, huyu Ahmad bin Taymiyyah, Sheikh al-Islam tunamuita Sheikh Islam bin Taymiyyah. Wakati huo kuna madrasa yake mbaya nayo Darul Hadith, na kuna Darul Hadith nyingine pale pale Sham kule kule Dimashq kuna madrasa Darul Hadith nyingine ambayo yupo Imamu Taqiyuddin Subki, Taqiyuddin Subki. Hizi nyakati zimekaribiana. Taqiyuddin Subki, hawa kuna Tajuddin Subki ni mtoto, lakini huyu baba mtu Taqiyuddin Subki yeye na Ibn Taymiyyah huyu Sheikhul Islam katika wakati mmoja walivutana sana sana, walivutana sana sana, wakatafuta yani mpaka mwisho ikawa inaonekana kama kuna ugomvi baina yao, lakini kutokana na nini hizi kaida zilizotaja, mwingine akaziona ni lazima ziwepo, mwingine akaona hasa hasa tatizo kubwa limekuja katika kutetea kauli jamhuri. Hii jamhuri, kauli jamhuri, yani kauli waliokuwa wengi, hasa wanapokuwa maimamu wanne pamoja au watatu upande mmoja, Na wakapatikana wengine wakaunga mkono ambaye hii kauli jamhuri, kauli walio wengi katika wanazuoni. Kwa hiyo yeye Taqiyuddin Subki alikuwa akiilinda sana, mtu akienda kinyume cha hiyo, yeye anaona kama kwamba amekuwa ni mpinzani wake. Lakini kuna ambao kwamba wanaona hiyo si hoja, inaweza kapingwa tu, hata hiyo kauli jamhuri inapingwa, ingawa kule ile hao wanaosema kwamba hiyo kauli jamhuri inapingwa nao pia jamhuri haikuthibiti kauli bil ijma'i. Baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba na wako wanaopinga sema jamhuri haipingwi bwana. Sasa katika wale wanaosisitiza sana jamhuri itetewe ni huyo Taqiyuddin Subki. Huko mizozo ilianza huko muda mrefu sana na vitabu akatungiana. Sasa leo watu wamekuja katika taabu tulionayo hivi sasa sisi, watu hawafuati kaida, kaida nyingi zimeachwa achwa. Yaani tukisema kaida kwa zile kanuni za masaili yanapokhtalifiana, tutumie njia gani, njia gani? Hawafuati kanuni watu. Mtu anaweza kuamua kurupuka tu, na yote nini? Mapenzi. Wengine wana mashehe wao wanapenda, wengine wana misimamo yao wanailinda. Kwa bahati mbaya leo sisi tumekuwa si Waislamu, sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tumekuwa tunafuata nyenzo ambazo si zetu, tunafuata sera ambayo sio yetu. Tumekuwa kama vile Wayahudi. Wayahudi wao hawakubali mitume wote bwana. No. Sasa leo sisi tumekuwa kama vile wao, wakati tulikuwa tunaambiwa Waislamu mitume wote tuwakubali tangu Adam mpaka mwisho, eh? Leo sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunachagua mashehe. Ukiangalia katika mitandao utakuta mtu anapiga mstari, hawa ndio mashehe hawa. Hawa ndio mashehe. Mashehe wengine hawataki. Ukimtajia sijui Abdul Fattah Abu Ghudda, X. Ukimtajia nani Albuti, X. Ukimtajia Albani, tik. Ukimtajia, yani watu walikuwa wanachagua baadhi ya watu, hawa upande huu nao wanatiki upande wao na upande huu nao. Hii sera kwa hakika ni mbaya sana. Sisi tunazungumzia fiqhi. Tunazungumzia fiqhi kwa mujibu wa kanuni zilizowekwa na wazuoni wakubwa waliotangulia. Ya mtu anapozungumzia fiqhi na akawa na tabikh, anatumia kanuni ilivyo, huyo ndio mwenzetu. Lakini mtu ambaye kwamba anataka kutanguliza rai yake mbele bila kufuata taratibu na kanuni, huyo ni mtu anasababisha mizozo, huyo hafai. Kwa hiyo watu siku hizi imekuwa wengi hawafuati kanuni, wanafuata mapenzi ya watu. Ndio maana ikhtilafu zimezidi sana sana. Na ukiangalia sana utakuta, japo nimesema kwamba hiyo kauli ya jamhuri sio hoja, lakini utakuta ndio inachezewa sana na ndio ileta mzozo mkubwa, kama nilivyosema Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam, ugomvi wake mkubwa na Taqiyuddin Subki katika nini? Katika masala ya jamhuri tu, katika masala ya jamhuri. Bwana amesema hivyo, khilafu jamhuri, ugomvi kwa nini? Mpaka leo watu wengine wamejigawa, wao ni watu wa Taqiyuddin Subki, wengine watu wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sisi alhamdulillah, sisi hatutaki mwendo aina huo. Sisi ni wanafunzi wa mashekhe wote. Kila shekhe ambaye kwamba kajitahidi katika fiqh tunamkubali, muda kwa anakwenda sawa na muda kwa katika sisi Ahlu Sunna wal Jamaa. Na kutajia baadhi ya masaili yaleta vurugu kubwa sana katika masaili, kwa mfano ya mtu ambaye kwamba kaacha swala ya fardhi kwa kuzembea tu, mazungumzo yake yalimtawala mpaka kaacha swala ya fardhi, kaacha dhuhuri mpaka ukaingia wakati wa asr. Jamhuri inasema itabidi kwanza aombe toba makosa aliyofanya kuchelewesha swala, kuitoa katika wakati wake, kaiswali katika wakati ambao si wake, lakini pia itabidi ailipe jamhuri. Lakini wengine akaja Ibn Hazm akaungwa mkono Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi jamii, akasema madhali kaiacha swala kusudi swala hiyo hataki kufanya, hataki swala ya aina gani, yeye aombe toba atamehewe. Yameleta ikhtilafu haya. Hizo ni fiqh za kimadhhabu. Leo ukizungumza mtaani hapo utaona kwa watu ambao wamesoma fiqh ya Kishafi'i utapata upinzani mkubwa sana, jambo ambalo halikubaliki. Tuende katika masala mengine, kwa mfano qadha Ramadhan, kwa mtu aliyokuwa yeye Ramadhani hii sasa hivi si anao muda wa kulipa.